Naam, mpenzi mtazamaji wa Faraja TV, leo tupo katika maeneo ya viwanja vya Chuo Kikuu cha Tunguu hapa Zanzibar University. Na hapa kuna wanafunzi mbalimbali leo wamehitimu baadhi ya masomo katika chuo hichi cha Zanzibar University na kukabidhiwa zile stashahada zao ambazo watakuwa wanadumu nazo na kutafutia riziki katika maofisi mbalimbali. Hapa tunao baadhi ya wanafunzi katika maeneo ya haya ya Tunguu. Tunaye kaka hapa, habari yako?
Salama, alhamdulillah.
Salama.
Safi kabisa.
Kwa faida watazamaji wanataka kukufahamu wewe ni nani na umehitimu katika kozi gani katika chuo hichi cha Zanzibar University?
Mimi naitwa Ramadhan Ibrahim. Nimesoma kozi ya Business Information Technology, IT in short.
Labda kozi yako hiyo ya IT, labda wewe unatoka sasa hivi katika chuo hichi cha Zanzibar University ukiwa na kozi hiyo. Je, unalizungumziaje swala la ajira la huko mitaani sasa hivi ambapo unaenda katika maisha yako mengine?
Kwanza mimi in short, mimi natokea Burundi. Ndio nyumbani huko, na nina imani kwa nilichokipata hapa Zanzibar, hata nikienda nyumbani wata appreciate sababu nilisoma kweli kusoma.
Huyu ni mwanafunzi wa Zanzibar University lakini anatokea Burundi na anasema ana imani kwa kozi aliyoipata katika chuo hichi cha Zanzibar University hapa Unguja, basi ana imani akifika Burundi basi atapata alichokisomea na mambo yataendelea vizuri. Tunaachana naye Sheikh huyo, lakini tunakuja kwa mwingine hapa. Mambo mzipa, labda unaitwa nani?
Poa. Safi tupo. Naitwa Bashir.
Bashiri, labda wewe umesomea kozi gani katika chuo hichi cha Zanzibar University?
Mimi nasomea nursing, faculty ya nursing.
Tayari umeshamaliza, umeshahitimu?
Sijamaliza, nikingali mwanafunzi hapa. Na natokea Burundi.
Labda unatokea Burundi, labda unawaambiaje wanafunzi ambao wamehitimu katika chuo hichi na leo wanakabidhiwa zile stashahada zao za, yani certificate za kuruka nyumbani?
Wanafunzi wote mimi nawapongeza sana katika maisha wanayoanza sasa hivi. Nadhani kama ataendelea vizuri kwa sababu hapa wamesoma vizuri, wamepata knowledge ya kutosha kabisa.
Labda wewe unajidefine vipi katika masomo yako?
Tunajitahidi kidogo kidogo, najua mambo ya chuo si rahisi, lakini tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu.
Okay, huyo ni mwanafunzi mwingine lakini yeye bado hajahitimu, yupo katika chuo hichi cha Zanzibar University. Anasema wanafunzi bado wanajitahidi jitahidi, lakini pia tunaye mama hapa yuko na mwanawe. Mama anakimbia kamera za Faraja TV, lakini bado tuko na baadhi ya wadau ambao wapo hapa, labda wamekuja kutembelea baadhi ya familia zao katika chuo hichi cha Zanzibar University, lakini bado naona kila mmoja inakimbia kamera ya Faraja TV. Lakini Abdul Basit Ahmad Ali bado naburuza jukumu hili la kutembea katika chuo hichi, na tunakutana na baadhi ya mama hapa. Mama, mambo mzima?
Oh. Mzima.
Bwana, watu wengi wanaiogopa kamera ya Faraja TV na wanaingia mitini, lakini bado tunaendelea, tunatafuta angalau wanafunzi wengine ambao wamehitimu. Kuna mambo yamependeza sana katika chuo hichi. Tunaona watu wanapiga picha na familia zao, keki zinaenda. Pia kuna baadhi ya wauzaji maua wapo katika maeneo haya ambao nao wanajitafutia riziki kwa kuwauzia baadhi ya wahitimu au familia maua ili kuwapatia wale ambao wanahitimu katika chuo hichi cha Zanzibar University siku hii ya leo hapa Tunguu. Mama, mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Ashura.
Ashura, labda umehitimu nini katika chuo hichi cha Zanzibar University?
Katika chuo cha Zanzibar University nimehitimu degree ya uhasibu.
Bwana, huyu mama ni naye amehitimu degree ya uhasibu. Mahasibu huko kaeni vizuri kwa kozi zinakuja huko, watu wanakuja huko, wahasibu wapya wanakuja. Labda unawaambia nini wanafunzi wenzako ambao wamehitimu katika chuo hichi?
Nachowaambia ni kwamba wajivunie kwanza kupata hii na ile kukana ile shaka yale maneno ya kuwa kwamba kazi hamna, hazipatikani, wasichukui degree zao wakaziweka ndani, ila wajitume katika kutafuta hizo kazi, kwa sababu hawaangalii degree ngapi zipo ndani, wanaangalia una uwezo kiasi gani.
Labda wewe tayari umeshapata degree yako, je, una hope moja kwa moja kwamba ukitoka tu nje tayari kazi inakukuta au na wewe utakuwa unahaswa kama wenzako?
Kuna ile katika kuamini kwamba kila mja ana fungo lake. Huwezi jua Mwenyezi Mungu mimi kanipangia nini, lakini lazima uwe na imani kwamba kila mja na riziki yake. Kwa hiyo labda ya kwangu inanisubiri as soon as possible. Nikimaliza hapa naajiriwa inshallah.
Okay, jamani, tumemsikia dada huyo anasema kwamba ukiwa na degree basi usiweke ndani tu na kuzani kwamba kazi hutopata, bali unatakiwa uhangaike ili utafute hizo kazi zenyewe. Baadhi ya wahitimu wanakumbatiana hapa wa chuo cha Zanzibar University na wanapeana hongera za kutosha.
Wanapeana hongera za kutosha, nadhani umeona. Mama, mambo?
Salama.
Mzima?
Mzima kiasi.
Na imani ni moja ya mzazi wa mwanafunzi.
Ndiyo, mimi ni mzazi wa Ashura Saidi kutoka Bujumbura, Burundi.
Mama kafunga safari kutoka Bujumbura, Burundi. Mnaonaje? Watu kutoka mbali mbali wamekuja kusoma katika chuo hichi cha Zanzibar University, kwani elimu haina mwisho, elimu popote. Kutoka Bujumbura, mama, labda wewe unamwambia nini mwanao kwamba leo amehitimu katika chuo hichi cha Zanzibar University?
Ndiyo, mwanangu nampa hongera sana, pia wazazi wake tumefurahi sana sana sana, na wengine wakiwa wanatusikia na wenyewe waje kusoma, kwa maana chuo kizuri sana hichi, watoto wetu wamefaulu alhamdulillah, tumefurahi sana si kama wazazi.
Basi mama kutoka Bujumbura, Burundi amekuja kumfariji mwanae katika chuo hichi cha Zanzibar University hapa Tunguu. Unaonaje kwamba watu wametoka mbali, mikoa mbalimbali, mataifa mbalimbali wapo katika chuo hichi cha Zanzibar University hapa Tunguu, ambako leo baadhi ya wanafunzi wamehitimu yale masomo yao mbalimbali ambao yanaitwa, wanapata zile stashahada za kuendelea na maisha yao. Lakini hapa tunao baadhi ya familia, lakini naona wanakwepa kamera ya Faraja TV. Langu jina Abdul Basit Ahmad Ali, bado nalisongesha katika chuo hichi, viwanja vya Zanzibar University hapa Tunguu. Mpenzi mtazamaji wa Faraja TV, pia hapa tunaye dada, labda atajitambulisha yeye ni nani. Mambo, unaitwa nani?
Safi. Kwa jina naitwa Zora Shadhi.
Huyu ni Da Zuhura. Da Zuhura, labda umekuja hapa wewe ni mhitimu au umekuja kumpa mtu zawadi?
Nimekuja kumpa mtu zawadi tu.
Na amehitimu kozi gani?
Amehitimu degree.
Degree gani?
Education.
Education, ualimu. Da Zuhura, labda unamwambia nini mtu ambaye uliompa zawadi? Unamwambia nini labda unampa ushauri gani baada ya kumaliza education?
Ushauri unaompa namwambia kama ajitahidi kwa sababu lakini mbali na kujitahidi atafute ajira nyingine kwa sababu asisubiri serikalini. Serikali ndo kama hivyo haina ajira. Kwa hivyo ajitahidi kwingine.
Labda wewe je, lakini katika masomo yako wewe pia ulipata stashahada gani?
Mimi bado sija graduate lakini niko njiani.
Okay, huyo ni dada ambaye lakini yeye amekuja kumpa zawadi hapa, ambaye amekuja kumpa ndugu yake ambaye amehitimu education, ambayo yeye anasema asisubiri kuajiriwa bali ajiajiri yeye mwenyewe. Lakini tupo bado katika viwanja hivi vya Zanzibar University ambako kuna mahafali ya baadhi ya wanafunzi kuhitimu stashahada zao hapa. Tuko na kaka hapa mrefu kuliko mimi. Mambo?
Fresh kabisa.
Salama.
Salama alhamdulillah.
Kwa faida ya watazamaji wanataka kujua wewe ni nani?
Mimi naitwa Abdallah Muhsin Ali, ni mhitimu wa fani ya sheria katika chuo hiki cha Zanzibar University mwaka huu 2018.
Huyo ni mhitimu wa kozi ya sheria katika chuo hichi cha Zanzibar University. Labda unawaambia nini wanafunzi ambao umesoma nao kozi moja na mmehitimu kwa pamoja?
Kwa kweli sasa tumehitimu masomo hapa, lakini kwa katika fani ndio anza tumeingia. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwenda kuitumia ile elimu ambayo tumeipata katika jamii, hasa ukizingatia kutafuta kwetu kwa elimu kulikuwa ni katika mazingira magumu ambayo kwa kweli yanastahiki pongezi kwa namna moja au fulani, na sasa ni wakati wa kwenda kuitumia vile vilivyo. Lakini pia wasia wangu kwa wenzangu, tusiishie hapa ambapo tumefikia, basi tunapaswa kwenda mbele zaidi katika fani hii ya elimu ili kujua mengi zaidi ambayo yanatukabili katika jamii yetu.
Anawasa wenzake wasiishie hapa walipopata, bali waendelee na kupata na kupata vitu vingi tofauti. Amehitimu shahada ya sheria katika chuo hichi, lakini pia tunaye kaka hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina, labda watazamaji wanataka kukujua wewe ni nani na umehitimu kozi gani katika chuo hichi cha Zanzibar University.
Kwa jina naitwa Shukuru Ngwali Nasor, ni mwanafunzi nilohitimu katika kada ya sheria mwaka 2018.
Labda kuna maneno ambayo yanasemekana mitaani, yanaongewa mengi, labda ukishahitimu nje ajira hakuna, na baadhi ambao wamehitimu wanasema mavyeti tumeweka ndani. Wewe unawaambia nini ambao wana kauli mbovu kama hizo?
Kwanza inategemeana na fani. Kwa upande wetu sisi sheria tunasema kwamba hilo sio sahihi, kwa sababu sheria yenyewe inajiuza. Watu wengi wapo wana matatizo mitaani, kuna matatizo mengi yanatokezea kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo kama mtu umesoma sheria na unataka kusaidia jamii, basi kazi unaweza kujiajiri wewe mwenyewe, sio lazima ukaajiriwa.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba fursa zipo, watu tuendelee kusoma na watu wanahitaji wanasheria kwa kada nilosoma mimi, au kama kada nyingine, basi ulichokisomea unaweza ukafanyia kazi kujiajiri wewe mwenyewe au ukasubiri ajira, vyote inawezekana.
Kuna watu mitaani wazani kaka hapo wanakusubiri sasa hivi kwa kozi yako ya sheria kwa sababu ukawatetee, bali kuna zile kesi za rushwa. Labda wewe umejipangaje kuingia katika hili swala la sheria? Tayari mitaani huko na kuna vitimbi vingi huko mbele.
Yote kwanza tunamtanguliza Mungu mbele, ndo falsafa yetu kubwa. Kwa hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu basi vyote hivyo vitawezekana, kwa sababu kama ni rushwa wanaokula ni watu kama sisi, na vitu hivyo vyote vinatakiwa utii na kufuata miongozo. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tu watu wazuri kuweza kuwasaidia watu wengine katika mambo kama hayo.
Mpenzi mtazamaji wa Faraja TV, rushwa sasa inaenda kupigwa vita mitaani, rushwa inaenda kupigwa vita Tanzania, rushwa pia inapigwa vita Unguja. Wanafunzi kutoka Zanzibar University ambao wamesomea kozi ya sheria ambao kwa sasa wanaenda kumaliza swala la rushwa ambako wamepikwa wamepikika katika chuo hichi cha Zanzibar University. Lakini hapa tunaye mwingine, mambo mzuka.
Poa. Mzuka sana.
Naona kijana kama mimi ndio maana nikakuingilia na style kama hizo. Unaitwa nani?
Naitwa Farid Salum Maulid.
Faridi, wewe umehitimu kozi gani?
Mimi nimehitimu kozi kama wenzangu walivyokuambia, kozi ya law and sheria.
Jamani, watu wa rushwa, nimesema tena, rushwa inakuja kumalizwa. Labda watu wenzako wamedefine vizuri kwamba wakitoka wataenda kuhakikisha sheria ambao waonevu wataweka mambo sawa. Labda wewe ukitoka hapa tofauti na wenzako utaenda kufanya nini?
Sasa huko sana tunaenda kutoa elimu ya sheria, tutafunza watu masuala ya sheria kwa sababu watu hawajui sheria, haki zao zinapokonywa bila wao kaondi kudai, wamekaa tu. Haki haiwezi kumfuata mtu, lazima mtu kaidai haki yako. Sasa vipi mtu atadai haki yake? Lazima kwanza apate elimu ya sheria, ajue mambo ya sheria, kwa sababu unaweza kumpokonya mtu haki yake pasi na kujua. Kwa hiyo kwanza elimu ya sheria izidi kuenezwa katika jamii, mitaani na sehemu nyingine mbalimbali, ili watu wapate kujua mambo ya sheria, ili waweze kwenda kudai haki zao pindi wanaponyang'anywa.
Mimi ninachokuombeni tu vijana ambao mmehitimu leo katika kozi hii ya sheria katika chuo hichi cha Zanzibar University kwamba msikubali kupewa rushwa, kwa sababu rushwa sasa hivi imejaa. Sisi tunakutegemeeni nyinyi kuondoa rushwa katika mitaa sasa hivi Tanzania kwa ujumla. Basi usende kukubali rushwa. Mimi namwasa tu kijana mwenzangu kwamba amemaliza kozi ya sheria, lakini akapige vita vile ambavyo amesomea na akavifanyie kazi kihaki lillahi, kwa sababu Mungu ni mmoja tu, hakuna mwingine. Kutoka Faraja TV, Abdul Basit Hamadi Ali, ninaye mtoto hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Faidha.
Naona unaua hapo, umekuja kumpa nani?
La mama.
Mama. Mama yeye kahitimu kozi gani? Hajui kahitimu kozi gani mama yake, lakini mtoto kiguu toka kiguu kwenda kiguu na njia, kwa lifti ama kwa gari ya nyumbani, lakini kahakikisha anafika katika viwanja hivi vya Zanzibar University na kuja kumpa zawadi mama yake ambaye amehitimu kozi hii ya sheria. Na mpenzi mtazamaji wa Faraja TV, tunaye dada hapa, naona amependeza na keki yake. Mambo?
Poa, vipi hali?
Kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Ashura Hashim Salum.
Ashura Hashim Salum. Labda da Ashura, umehitimu kozi gani katika chuo hichi cha Zanzibar University?
Nimehitimu kozi ya fani ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia, yani Bachelor in International Relations and Diplomacy.
Dada, hiyo ndo kozi ambayo yeye amehitimu. Labda unawaambia nini ambao wale ambao umesoma kozi moja na sasa mnatoka katika chuo hichi cha Zanzibar University kwenda kujitafutia ajira?
Ninachoambia wenzangu kwamba soko la ajira ni ngumu, kwa hiyo wajitahidi kutafuta njia mbadala ambayo ni kujiajiri wenyewe. Kama sisi tumesoma kozi nzuri tu, yani natoa ushauri kwao, wanaweza, yani tunaweza kujiorganize sisi kama sisi kufungua organization inahusu mambo ya IR au international relations ili kuweza kujiajiri wenyewe.
Labda una washukuru, unawaambia nini wazazi labda au ndugu na jamaa ambao wamefanikisha we moja kwa moja kufika katika level hizi kwa sasa?
Kiukweli nashukuru sana familia yangu na watu walionisupport katika kufanikisha siku yangu hii ya leo. Kiukweli najisikia faraja sana tena sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Bado niko katika maeneo haya haya ya viwanja vya Zanzibar University ambako stashahada leo zinatolewa kwa baadhi ya wahitimu ambao wamemaliza kozi mbalimbali katika maeneo haya ya viwanja hivi katika chuo hichi cha Zanzibar University ambacho kinapatikana Tunguu, Zanzibar.
Tunakuja hapa, kuna washikaji ambao wametulia. Mambo
Poa.
mzima,
Fresh tu.
jina unaitwa nani?
Clever, Dr. Clever.
Huyu anaitwa Dr. Clever. Labda Dr. Clever, wewe katika mahafali haya leo umehitimu stashahada gani?
Leo ya diploma.
Diploma. Labda unawaambia nini wananchi wa baadhi ya wanafunzi ambao umehitimu nao pamoja katika stashahada hii ya diploma?
Katika sala hii ya diploma kwa ya nursing inaambia kwamba hongereni sana waliokuja kushereheka katika sherehe hii. Tunawashukuru sana. Asanteni, sina zaidi.
Labda vyuo viko vingi, lakini kwa nini ukaamua kujiunga na chuo cha Zanzibar University kupata stashahada hiyo ya diploma?
Nimejiunga kwa chuo hicho kwa sababu nimesikia kwamba kinasifika sana hichi. Alafu zaidi kwamba kama jina lake linavyojulikana kwamba Zanzibar University, yani ndio inakupa maana yake hivyo hivyo kwamba ni Zanzibar University wenyewe kweli.
Naona leo umevaa vazi zuri la kuhitimia na maua, labda familia labda au marafiki ndio walokuletea zawadi hizi.
Nimeletewa na marafiki, familia pia, wote wamehusika.
Labda unaambia nini baadhi ya familia, pengine mama, mjomba ambaye amefanya jitihada za kupushi wewe labda kipesa au kimchango au kimawazo katika kufika hapa katika diploma yako leo ambayo unahitimu?
Ninawapa asante sana tu. Sina zaidi la kuwapa, zaidi ya shukurani tu. Natoa shukurani nyingi sana kwao.
Okay, Dr. Clever anawapa shukurani wazee ambao wamefanikisha shughuli yake mpaka leo anahitimu stashahada hii ya diploma katika chuo hichi cha Zanzibar University hapa Tunguu. Tunaye brother hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Jamal Saleh.
Nani?
Jamal Saleh.
Anaitwa Jamal Saleh. Labda Jamal Saleh, wewe umehitimu stashahada gani katika chuo hichi cha university leo?
Business of IT.
Business of IT. Labda unawaambia nini baadhi ya wanafunzi ambao umesoma nao katika kozi hii ya business na umehitimu nao kwa pamoja kwa siku hii ya leo?
Nawapa hongera wale timu pamoja na mie. Pia nawapa wajitahidi ambao wanaoendelea wakaze buti.
Labda umejipangaje na maisha ya mbele?
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Kuna misemo baadhi ya watu ambao wamehitimu wanasema kwamba nje hakuna ajira. Wewe unalichukuliaje?
Ajira zipo. Ajira zipo, ni kujipanga mtu mwenyewe.
Okay, basi ambao wale mnadhana potofu ambazo mnasema mkishamaliza stashahada zenu na kuweka vyeti ndani mnasema nje hakuna ajira. Bwana huyu anasema ajira zipo na ni kujipanga tu. Lakini hapa tunaye tena mama ambaye yupo hapa anajaribu kupiga picha yake ya ukumbusho katika viwanja hivi vya Zanzibar University. Mama, mambo?
Poa sana tu.
Mzima? Umedamshi sana.
Asante sana.
Labda mama unaitwa nani?
Mwatum Alhamis Makaran.
Huyu Mwatum Alhamis Makarani. Na Makarani kweli, maana leo ameshavaa lile joho lake la kuhitimu. Labda Damwatumu, umehitimu kozi gani wewe hapa leo?
Nimehitimu Master in Law and Sharia.
Jamani. Loya jamani. Haya wale wenye kesi mitaani huko. Labda unawaambia nini labda wanafunzi pia uliohitimu nao pamoja katika kozi hiyo ya master?
Mie ninawaambia tushirikiane pamoja katika kutetea jamii kwenye kesi zao, manake kesi ni nyingi, malalamiko ni mingi, na tuache rushwa kwa ujumla.
Damwatumu anasema, anawaambia jamii kwamba yeye tayari anakuja huko na kesi ni nyingi na anakuja kuzitetea zile kesi. Pia wale ambao wanapenda rushwa, Damwatumu tayari keshavaa ili joho kwamba anatoka katika chuo hichi cha Zanzibar University. Labda Damwatumu, unawaambia nini labda wazazi au familia imejaribu au kutoa mchango kupushi elimu yako mpaka kufika leo hapa?
Kwa kweli nawaambia asante sana, na hivi leo nimekuja na bonge la keki nimewapa kwa kushukuru hivyo.
Sasa hilo keki tu
Badala wao nimewapa mie.
Ai. Sasa hilo keki si faraja tutalipata?
Maybe you can wait.
Bwana, Damwatumu anamalizia hivyo. Sasa wale ambao wana makesi pia wanapenda rushwa, Damwatumu ni mwanasheria ambaye anatoka katika chuo hichi cha Zanzibar University na amehitimu kozi ya master hapa katika chuo hichi. Lakini tunazo baadhi ya familia hapa zinatoka. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Simama basi kidogo. Unaitwa nani?
Fatma.
Fatma, labda umehitimu kozi gani hapa?
Economics.
Economic. Bwana, hawa ndio watu wa uchumi kama wale unaosikia kina Mzee Wenger kule ambao walikuwa wanafundisha klabu ya Arsenal, pia ana kozi ya economic. Na Fatma, tulia, bado una haraka jamani.
Na haraka tukapiga picha.
Kuna ajira huko nje ujue. Mimi ndo nataka kukupatia. Labda una ushauri nini labda baadhi ya wanafunzi ambao mmemaliza kozi pamoja ya economy?
Kwamba tufate kile tulichokisoma tukakifanyia kazi nje. Sio kama mtu kasoma tu alafu Iwe imeisha hapa hapa.
Kuna tetesi baada ya mtu akishamaliza kusoma na kuwa anabaki na mavyeti yake nyumbani, huko nje ukitoka makampuni, mataasisi binafsi, hakuna ajira. Leo wewe unalizungumziaje?
Kwamba naomba wanafunzi zangu wasikate tamaa, ajira bado zipo, waendelee kutafuta ajira. Kama ameshindikana, tunaweza hata tukajiajiri wenyewe.
Okay, asante da mwalimu Fatuma.
Asante.
Ajira zipo na kama imeshindikana basi unaweza ukajiajiri wenyewe. Hayo ni maneno ya Da Fatuma ambaye yeye amehitimu kozi ya economic katika chuo hichi cha Zanzibar University hapa Tunguu. Lakini tunao baadhi ya watu ndo tunatembea katika kando kando hii ya viwanja hivi vya Zanzibar University ambako mahafali ambako yanafanyika katika eneo hili. Pia hapa tuna wageni. Anti, mambo?
Poa.
Mzima?
Malawi.
Naona umependeza.
Ah, Malawi yani.
Ni moja ya, nadhani ni moja ya familia ambayo mmekuja kumsapoti ndugu yenu ama shoga yenu katika maeneo haya. Mbona unacheka sasa? Jamani. No, no, no. Swahili eh? Okay. Tuko katika maeneo haya bado. Tunachanja mbuga katikati ya msitu wa watu hapa na tunakutana na watu mbalimbali, lakini bado anaikimbia kamera ya Faraja TV katika eneo hili la Zanzibar University hapa Tunguu. Lakini hapa kuna madada wamevaa sare, wamedamshi kinoma noma, wamedamshi kinoma noma. Mambo?
Safi.
Mzima? Mzima. Jamani, mbona Wazanzibari ndio tukaambia tunapenda kununua urojo kwa sababu mzima. Watakiwa ukaze basi kidogo. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Warda.
Warda, naona wewe una tabasamu nzuri sana kushinda wenzako wamekimbia. Warda, labda hapa leo umekuja kumpa zawadi nani?
Nimekuja kumpa zawadi Yunus Mwindad Mahfudh na Saida.
Nani zako hao?
Rafiki zangu.
Rafiki zako. Labda wewe umeshawahi kumaliza yani kozi yoyote katika chuo chochote ambacho kinajulikana na serikali?
Ndio.
Chuo gani?
Karume Institute of Science and Technology.
Na huko ulichukua ulihitimu kozi gani?
Civil Engineering.
Jamani, hawa mainjinia wa kike jamani pia wapo eh? Labda unawaambia nini labda wahitimu ambao rafiki zako ambao leo wamehitimu katika haya mahafali ambayo yamefanyika hapa Zanzibar University?
Ninachoshauri wasitosheke kufikia hapa. Kinachofuata kama wana uwezo kitu chochote vile wajiendeleze na waende elimu nyingine na Mungu atawasaidia inshallah.
Kheri inshallah. Faraja TV ndo tupo katika viwanja hivi na Dawarda ndo anatuhitimisha interview yetu hii kwa siku ya leo. Si mwingine ni Abdul Basit Hamad Ali kutoka viwanja hivi vya Zanzibar University hapa Tunguu, lakini bila kusahau crew nzima ya Faraja TV ambayo imehusika hapa. Behind the camera alikuwa Seven wa Zanzibar, pia nilikuwa na producer wangu Khadija Hamis pamoja na mtu wa light Hamza, ambako yeye amefanya mambo yote kung'arang'ara katika maeneo haya ya Zanzibar University. Endelea kuangalia Faraja TV, mwangaza wa jamii. Asante.